Ukimnasibisha Mwenyezi Mungu juu ya arshi, manake kwamba kuna baadhi ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vipo karibu kwa masafa na vingine vipo mbali kwa masafa, na hili ni muhali kwa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa aqrabu ila al-abdi min habli al-warid wa huwa ala kulli shay'in shahid idh la yumathilu qurbuhu qurba al-ajsam kama la tumathilu dhatuhu dhawat al-ajsam. Mahallu shahidi ni hapa, wa annahu la yahullu fi shay'in wa la yahullu fihi shay'un ta'ala an an yahwiyahu makan kama taqaddasa an yahuddahu az-zaman bal kana qabla an khalaqa az-zamana wal makan wa huwa al-ana ala ma alayhi kan. Hapo ndo mahalu shahid ambayo Imam Ghazali na yeye anaeleza habari hizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake hausishwi na pahala. Mwenyezi Mungu yupo bila ya pahala. Mwenyezi Mungu uwepo wake hausishwi na pahala. Na hii ndiyo itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na ndio itikadi ya Ahlul Haq. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ni maudhui pana, ni maudhui ambayo inahitaji mtu atulizane sana ili aweze kuifahamu, kwa sababu ndani yake kuna shubahati nyingi sana kama tulivyoeleza katika maudhui itakayokuja inshallah, Allah akituwafikisha, tutajaribu kuzieleza zile shubahati ambazo zinaelezwa kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo juu ya arshi, kisha tuone maulama wamezieleza vipi aya hizi na Ahlu Sunna wal Jamaa ambao ni Ashaira, al-Ashaira wal Maturidiyya wamezieleza hivi. Mmoja katika wanachuoni kadhalika alieleza habari hizi na uthibitisho wa hilo ni mwanachuoni Ibn Sumait. Sote tunamtambua Ibn Sumait, nafasi yake ya kiilmu ndani ya nchi yetu hii na nje ya nchi, mpaka ile Jamiatul Islamia Zanzibar basi imeitwa kwa jina lake, kwa maana taifa zima linamtambua Ibn Sumait ni nani katika ilmu. Lakini sio hilo, inasadikika kwamba katika miaka ya nyuma huko walipokuwepo mabwana hawa, kulikuwa kuna kawaida kila mwaka kunafanyika jalsa, vikao vya kiilmu, na wanachuoni wote wa ulimwengu wanakusanyika. Mwanachuoni huyu aliwahi kuiongoza shura ya ulimwengu iliyofanyika Mombasa, akawa ndio amiri wa shura ile. Ni shura inafanyika kama wiki kujadili mambo mbalimbali ya Kiislamu. Basi ulimwengu wa Kiislamu wa zama hizo ulimtambua nafasi yake na ukampa nafasi ya kuiongoza shura ya ulimwengu. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba huyu ni alim min alulama, na yeye kadhalika tunayo sanadi yake ya kiilmu, kasoma wapi, kwa nani, kwa nani, mpaka kwa Rasulullah. Kwa hiyo anayoyaeleza manake si mambo ya kuyaokota majiani. Hebu tumsikilize naye katika kitabu chake cha Tiryaqun Nafi min al-Amal ameelezaje juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Al-Allama huyu alipoitafsiri hadithu nuzul, ambayo ni moja katika shubahati za jamaa za ndugu zetu hawa ambao bado hawajafahamu mambo yalivyo, alipoitafsiri hadithi ya hadithu nuzul ambayo ni moja katika shubahati zao ambazo kama tulivyoeleza kwamba tukipata fursa hizi shubahati zote tutajaribu kuja kuzidondoa na kuzieleza na kuona maulama wetu wamezitafsiri vipi, ili mwenye kufahamu atafahamu, na yule ambaye atabakia katika inadi atabakia katika inadi, na yule ambaye Allah atamuongoza katika huda basi atauendea uongofu, na ndio lengo letu. Alipoitafsiri hadithi hii, hadithu nuzuli, ambayo inasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir fayunadi jalla wa ala fayaqul hal min da'in faastajiba lah hal min sa'ilin fa'u'tiyah hal min mustaghfirin faaghfir lah. Akasema Sheikh sasa akaitafsiri, wa maana yanzilu rabbuna fil hadithi, na maana kwamba anateremka Mola wetu katika hadithi, ay yanzilu amrahu wa malaikatahu au rahmatahu, kwamba kwa maana yanzilu amra, inateremka amri yake na anateremka malaika wake, au rahmatahu au rehma zake, au huwa kinayatun an mazidi alqurb, au hilo ni fumbo juu ya uziada ya ukaribu muda huu. Na hii ni mitindo ya kilugha, majazi, pana majazi hapo, na hii ni mitindo ya kilugha, wala si ilmu kubwa.
Hata mtu kusema kwamba tunamshukuru rais fulani bwana alitujengea chuo kikuu hapa, alitujengea hivi na hivi, kwani yeye alishughulika kujenga kwa maana ya kubeba zege na kuponda udongo? La, yeye alitoa amri, chuo kikajengwa, jambo fulani likaimarishwa. Haya ni mitindo ya kilugha, wala hahitaji elimu kubwa, wala sitaki kuyaingia. Kuna siku yake tukiyadondoa hizi shubahat, tutajaribu kuona kwamba je, hii ni majazi aqli au ni majazi mursal, na tutatoa mifano mbalimbali. Hata sisi Waswahili tuna mambo tunayatumia ya mfano kama haya. Kwa hiyo au huwa kinayatu an mazidi alqurbi, au hilo ni fumbo juu ya ziada ya ukaribu. Wa biljumlati, na kwa ujumla, fayajibu ala kulli mu'minin, akasema Sheikh Ibn Sumait, ni wajibu kwa kila muumini an ya'taqida min hadha alhadithi, kuitakidi na kwa hadithi hii, yani kufunga ndani ya moyo wake na kuamini bila kutaraddud. Wama shabahahu, na zilizofanana mfano wa hizi ambazo hizo ndo zinazowapelekea kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa juu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, aamintum man fi as-samaa, yote hizo tunazifahamu na ipo siku tutakuja kuzichambua biidhnillahi wa tabaraka wa taala. Wama shabahu min almushkilati alwaridati fi alkitabi wa sunna, zile ambazo zimetatiza katika kuzifahamu sisi wasomi, sisi matulabu alilmi, sisi ambao tunatafuta ilmu na kutafuta kufahamu, zimetutatiza. Utatizaji huu si kwa Allah tabaraka wa taala. Wama shabahahu, na zile zilizomtatiza zilizombabaisha katika kufahamu, min almushkilat, katika zilizotatiza, alwaridatu, zilizopokelewa au zilizokuja, fil kitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, kama arrahmanu ala alarshi stawa, ambayo hii ndo shubha yao kubwa ndugu zetu wanaoitumia katika kumnasibisha Mwenyezi Mungu juu ya uwepo wa arshi, ambayo kama tulivyoahidi insha Allah siku miongoni mwa siku Allah akituwafikisha kuwa hai tutakuja kuieleza arrahmanu ala alarshi stawa, nini maana ya tafsiri yake na maulama wameeleza vipi hadithi ni aya hii ambayo ni katika aya mutashabihat. Neno lenyewe istawa lina maana zaidi ya 15 kama alivyoeleza al-Allama Ibn al-Arab. Neno stawa lina maana zaidi ya 15, na ndio maana hata hao wanaomsibisha Mwenyezi Mungu juu ya arshi basi wameitafsiri kwa maana tofauti. Arrahmanu ala arshi stawa, Mwenyezi Mungu juu ya arshi ametandawa. Wapo waliotafsiri hivyo. Kusema Mwenyezi Mungu juu ya arshi stawa, amelingana sawa. Kwa hiyo aliyetandawaa na alilingana sawa tayari ni tofauti hapo. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na anatakiwa apokeshwe kwa njia moja, kwa nini kuwe na namna tofauti? Aliyelingana sawa na aliyetandawaa itakuwa ni vitu viwili tofauti. Wengine waliotafsiri arrahmanu arshi stawa, arrahmanu ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma juu ya arshi ametuama, ambazo zote hizi si tafsiri za sawasawa katika kumnasibishia Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukasema kwamba yauma min al-ayyam, Allah akituwafikisha tutajaribu kulielezea habari hizi ili aongoke mwenye kuongokewa na abakie katika upotevu yule ambaye Allah amemhukumia kubaki katika upotevu. Sheikh anaendelea anasema wayabqa wajhu rabbika, akaeleza katika hizo ambazo zote ni ayatu mutashabihat, wayadullahi fawqa aydihim wa ghairu dhalik mimma shakalahu, na zisizokuwa hizo katika zile ambazo zimemtatiza, annahu, ya kwamba laysa almuradu biha dhawahiraha, kwamba makusudio si maana yake ya dhahiri, maana yake ya dhahiri sio makusudio, liannahu yastahilu dhalika fi haqqihi ta'ala, kwani hizo maana yake ya dhahir inakuwa muhali katika hizo, katika haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ta'ala amma yaquluna adh-dhalimuna, Sheikh anasema ametakasika Mwenyezi Mungu na yale yote wanaosema madhalim. Anakusudia watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na kumnasibisha na sifa asizolingana nazo. Waljahiduna, na wenye kupinga wakapinga haki, tena uluwan kabira, kutakasika kwa kukubwa. Sheikh bin Sumait rahimahullah anasema fal aula liman wafaqahu Allah, kilichokuwa bora kwa yule ambaye amewafikishwa na Mwenyezi Mungu, an yukilla amraha ilayhi subhanahu, kwamba ategemeze juu ya jambo lake, ategemeze juu ya maana zake kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Akipita katika aya hizi ambazo zinamchanganya katika kuzifahamu, basi apite katika njia ya tafwidh, na ndiyo njia tulizoongozwa nazo sisi na ahlul haq. Al-Ash'ira tunayo qaida inayosema wa kullu nassin awhama at-tashbiha awilhu, au fawwidhhu warum tanziha. Kila nafsi ambayo imetuhumisha kumshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, basi awilhu au fawwidhhu, ima kuna njia ya kufanyia taawili kwa namna iliyokuwa ya sawa, au fawwidhhu, au egemeza maana ya dhahiri kwa Mwenyezi Mungu, warum tanziha, na kusudia kwamba maana yake ya dhahiri siyo inokusudiwa, na katika hiyo kusudia kumtakasa Mwenyezi Mungu. Anasema wa hadhihi hiya tariqatu salaf, na hii ndiyo njia ya salafi waliopita. Huyu ni Allama Ibn Sumait, sisemi mimi. Ikiwa unataka kulipinga hili, basi upingane na kitabu hichi ambacho ni maarufu, ni kitabu kipo madukani, kanunue, kaangalie, utayathibitisha haya. Anasema na hii ndiyo njia ya salaf ambao wakizipita aya hizi mutashabihat, wakizipita katika njia ya kuzifawidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Hata hii Arrahmanu ala arshi istawa, wema waliopita walikuwa hawaitafsiri. Palipoingia machafuko ya itikadi, ndio sasa baadhi ya watu wakazitafsiri ili kuzitoa katika maana ile ambayo watu inawapelekea kutoka katika njia sawa sawa. Lakini haijanukuliwa kwa mwanachuoni yoyote katika salafi waliopita kwamba ameitafsiri Arrahmanu ala al-arshi istawa kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma juu ya arshi amekaa au amestaqarra, kwa maana amethibiti kwa kuchukua nafasi au kwa namna yoyote ile. Hakuna mwanachuoni aliyeitafsiri hivi, bali walikuwa wakizipita hizi katika namna ya kusawidh, wakifanya ile taawilu alijmali. Waqad hukiya an Shafi'i, kadhalika Ibn Sumait anaendelea kwa kusema hakika imepokelewa kwa Imamu Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abi Hanifa ridwanullahi alayhim, imepokewa kwa wanachuoni hao ambao ni aimmatul huda, wanachuoni wetu hawa wa madhhabu zetu nne za Ahlus Sunna wal Jamaa. Imepokelewa, Sheikh ananukuu kwa kusema waqad hukiya an Shafi'i, na imepokewa kwa Imamu Shafi'i wa Ahmad wa Malik wa Ahmad, qad hukiya an Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abi Hanifa ridwanullahi alayhim annahum, kwamba wao qalu, wamesema bikufri alqailina biljihati waljismiyya, bikufri alqailina, juu ya kuwakufurisha wale wenye, juu ya kuwanasibishia na kauli ya ukafiri. Nataka nitoe tanbihi hapa, mimi simkufurishi Muislamu yoyote katika masala haya. Mimi ninanukuu vitabu au ninanukuu kitabu na kauli ya Sheikh. Qalu, wakasema bikufri, kwa kumtia katika neno la ukafiri, kwa maana lile neno lilotamkwa ni neno la ukafiri. Sasa je, yeye kakufuru au ana namna gani? Hayo ni masala mapana mno, lakini yoyote mwenye kumsema au mwenye kuitakidi hivyo, basi neno lake hilo ni neno la ukafiri. Hayo ameyasema shekhe na mimi nayanukuu tu. Annahum qalu, kwamba wao wamesema bikufri alqailina, kwa kumnasibisha na neno la ukafiri kwa wale wenye kusema biljihat, juu ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu upande, waljismia, na kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa hasemi kwa Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, lakini mapelekeo ya itikadi yake yanapelekea hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, katahayazi pahala. Tena ukasoma zile baadhi ya ahadithi nasema kwamba inna Allaha, Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi, kataba kitaban fahuwa fawqahu fawqa al-arsh, basi hicho kipo huko juu alipo yeye juu ya arshi. Kisha ukatengeneza taswira kana kwamba hicho kitabu kipo karibu na yeye kwa masafa, aidha kiko mbele yake au kiko nyuma yake au kipo ubavuni mwake. Ukajenga taswira hiyo, manake tayari wewe ushamtengeneza Mwenyezi Mungu kwamba ni jisman. Kwa hiyo inawezekana husemi kwamba ni jismu, lakini mapelekeo ya itikadi yako yanaelekeza hivyo. Hili ni jambo nyeti, ni jambo zito. Muislamu anatakiwa awe makini sana kuona kwamba anaishika dini yake katika misingi ya sawasawa, asije akaishi katika ulimwengu huu miaka chungu mzima akawa anamwabudu yule anayedhani kwamba ni Mwenyezi Mungu wa haki, kumbe anaabudu wahamun, anaabudu waham, kitu alichokituhumu katika fikra zake na alichokijengea taswira katika fikra zake, akakitengenezea pahala na akakijengezea taswira fulani kwamba hilo ni jumbile lipo pahala fulani, linahama likaondoka, baadaye likarudi lilipokuwepo, linataharak na mambo mengineyo. Na hizi sio sifa za Allah tabaraka wa taala. Kisha Sheikh akasema kama tulivyoeleza, waqad hukiya an Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abi Hanifa ridwanullahi alayhim annahum qalu, Wao wamesema bikufri alqailina, kuwatia katika neno la ukafiri, kuwanasibishia na neno la ukafiri wale waliomjengea Mwenyezi Mungu biljihati, upande kwa Mwenyezi Mungu yupo upande fulani, waljismia, na kumtengezea Mwenyezi Mungu kwamba ni jumbile. Tukasema hapa si lazima uwe useme hivyo, lakini mapelekeo ya itikadi yako yanapelekea hivyo, tayari wewe unaingia katika kauli hii. Wahum, Sheikh anasema wahum haqiquna bidhalika, na wao wamelithibitisha hilo, si jambo la kubahatishwa. Hayo ni maneno ya Al-Allama Ibn Sumait, si maneno yetu. Ikiwa wewe utaona kwamba ni maneno yaliyokwenda mbali zaidi, basi insha Allah sisi tunachukua udhuru juu ya hiyo, tunanukuu tu kauli za wanachuoni. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunamfanyia ibada, tunafanya kheri mbalimbali na tunatarajia malipo kwake, tunatarajia msamaha kwake, ni lazima tumtambue katika namna iliyokuwa ya sawasawa. Hapa ndipo ambapo tutakuwa katika njia ya sawasawa. Vinginevyo tukibeba shubahati mbalimbali na tukamwabudu yule ambaye siye aliyehusika na sifa husika zilizotakasika kwake, basi kuna hatari kubwa sana kwamba tukaingia katika ile aya Mwenyezi Mungu anaosema kwamba je, unawajua wale ambao wamepotea, wamechukua muda mrefu, au wale ambao zimehasirika amali zao, wamefanya amali zao nyingi kwa juhudi kubwa, lakini amali hizo zikawa wamepata hasara. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua kueleza habari hizi, ni habari pana nzito, na kama tulivyoeleza kwamba tutaendelea kuzieleza habari hizi. Kwa hiyo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ndugu yangu Muislamu, nataka utambue kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa si kila firqa inayojinasibisha na firqa hii ambayo imeashiriwa kwamba ni firqatun najia baina alfiraq, kwamba hao ndio ahlan. La, Ahlus Sunna wal Jamaa maulama wamewaarifisha kama tulivyoeleza, humul ashaira wal maturidiyya. Na tumetoa kauli ya mwanachuoni mmoja tu hapa kwetu, lakini kauli ziko nyingi sana za wanachuoni juu ya kuthibitisha hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye aliashiria katika hadithi inasema, katika hadithi ambayo kama tutakavyoieleza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisoma aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Suratul Maida aya 54. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yule atakayerudi nyuma miongoni mwenu akaiacha dini yake, ima kwa kurtadi, kwa maana ya kuiacha dini moja kwa moja, au akashika njia za dhalala za upotevu, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu ataleta watu, yuhibbuhum, yeye Mwenyezi Mungu anawapenda, wa yuhibbunahu, na hao watu wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipoisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatoa ushahidi juu ya Ahlus Sunna wal Jamaa ndio Ashaira, au Ashaira ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa akhraja al-Hafidh Ibn Asakir, al-Imam Ibn Asakir mwanachuoni mkubwa huyu, katika kitabu chake cha Tabyinu Kadhib al-Muftari, ubainishaji au uwekaji wazi juu ya muongo mzushi. Na hichi ni kitabu ambacho kimewafedhehesha wale watu wanao kawaida ya kuchomekea vitu au kuchomoa vitu. Al-Allama katika kitabu chake hichi ameyabainisha maneno mengi ambayo aidha wanachuoni wamechomekewa au baadhi ya vitabu kadhaa ambavyo wamechomoa baadhi ya maneno kwa kuamini kwamba itakuwa ni hoja dhidi yao, kama tulivyoeleza katika kitabu cha Al-Imam Al-Baihaqi ambacho baadhi ya ibara zinazoenda kinyume na itikadi yao wamezichomoa, ambao sisi tunaamini kwamba ni jambo lililofanywa kwa maksudi ili kuipinga haki na kujaribu kuizima haki. Lakini haki siku zote itakaa juu tu na haki haiwezi kukaliwa juu. Basi katika kitabu hichi cha Tabyinu Kadhib al-Muftari, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, basi Ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Abi Musa al-Ash'ari, alimwashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba huyu maarufu, ni katika sabiqina huyu Abu Musa al-Ash'ari, nani asiyemjua? Ana historia ndefu sana. Yeye ndo alikuwa mwakilishi wa Saidina Ali radhiyallahu anhu katika ile masala tahkim, pamoja na kwamba Saidina Ali yeye alimchagua Ibn Abbas radhiyallahu anhu, lakini watu wake akamwambia hapana, mwakilishi wetu kwa upande wetu awe Abu Musa al-Ash'ari. Ni sahaba huyu, mtu mwenye asili ya Yaman, sahaba ambaye ana dhakira, ana utangu katika Uislamu na ana nafasi kubwa katika utajo mwema katika Uislamu. Bas faqala, akasema hum qaumu hadha, Mtume akaashiria kwamba hao ambao watakuja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda na atawapenda ni watu wa huyu, yani ni watu wanatokana na kizazi cha huyu, ai watu wa Abu al-Hasan Ash'ari. Na walillahi alhamdu, historia inaonyesha kwamba mjukuu wa saba wa Imamu Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni Abu al-Hasan al-Ash'ari ndiye aliyekuja akapambana na shubahati za Mu'tazila, shubahati za firaqu dhalla, firaqu dhalala, alfiraqu ambayo zimefungamana na upotofu, na hatimaye akarudisha ummatul islamia katika misingi ya itikadi ya sawasawa. Anasema Abu Musa al-Ash'ari huwa min qaumi Abi Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba pia vile vile kuna bishara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuashiria kwamba itikadi hii ya Ash'ariyuna, ya Ash'ira, ndio itikadi ya Ahlul Haqi na ndio itikadi ya watu wa sawasawa katika masala ya itikadi, kwa sababu Bwana Mtume sallam hawezi kutoa bishara ya jambo alafu jambo hilo likaenda kinyume au likasimama kinyume na zile bishara zake. Jambo hilo ni muhali kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwamba Mtume ametoa bishara kwa makundi mbalimbali mapotevu, na naam, ikathibiti vile vile alivyotoa bishara, basi ikathibiti juu ya upotevu wao. Jambo jingine linaloashiria kwamba itikadi hii ndio itikadi ya sawasawa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika alitoa bishara ya kwamba walioshikamana na itikadi hii ni watu wa sawasawa. Mwingine anaweza akauliza, hiyo Ashaira imeanza miaka 1200 na huyo mtume aliitambua vipi? Lazima utambue ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia kwamba hii ni bishara, kwa maana ni jambo ambalo halikuwepo lakini baadaye likaja likathibiti, kwa sababu wale waliotolewa bishara na Bwana Mtume sallam walikuja kushikamana na itikadi hii, na haiwezekani Mtume sallam akawapa watu bishara njema watu ambao watakuja kuwa wapotevu.